Yo, ni Ayo TV, karibu tena sana. Mimi naitwa Vido Vidox na leo tunaye mkongwe mkali kwenye game ya Bongo Flava toka enzi hizo, unamsikiliza mpaka leo, hajaacha kuchuja. Sasa hivi amekuja kibilionea zaidi, anakuambia na mdude wake wa kibilionea, anaitwa Ferooz.
Yo, e bwana sana kama dawa.
Kama kawa, karibu sana Ayo TV,
Nashukuru sana, big up sana, nashukuru sana.
za miaka mingi.
Ai bwana sana tu. It's been a long time.
Sure.
Yeah.
Bilionea naona inafanya vizuri bana, toka tarehe 20 mpaka leo 20 Januari mpaka leo Februari 1, naona inakimbiza, ina views zaidi ya laki huko YouTube na inaenda vizuri.
Yeah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani yeye ndo kumshukuru peke yake kwa sababu na washabiki wangu vile vile, kwa sababu wao ndio waweza kusababisha mpaka mimi kufika hapo. Views 100,000 kwa faster hivyo. Mimi mwenyewe sikutegemea.
Sure.
Yeah.
Zamani wakati mnapiga haikuaga kwenye, yani kipindi kile mnafanya mziki mitandao ilikuwa haipo.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu pekee ulikuwa unategemea ni iende TV na radio.
Na radio, yeah.
Sasa hivi kuna hizi changamoto mpaka ukaweza kuona, yani kuzikava sasa kuwa sawa, mpaka sasa hivi unaweza ukaweka ngoma YouTube na ikafanya vizuri, tofauti na zamani ambapo mlikuwa tu mpaka radio.
Yeah, nilikuja nilikaa kwanza ni chini nikausoma mchezo, unaona bwana nikasoma alama za nyakati, nikaona weakness yangu ipo wapi na weakness zetu sana sana sisi wasanii ma legend inakuwa ni wapi. Nikaja kugundua kwenye social network tupo slow sana. Umeona bwana, kwa nikaona cha muhimu nikite miguu huko kote kwenye social network, nikimbizane nao marathon huko huko, kwa sababu hata mwanzo tulikuwa bado tupo kwenye mentality ile ile ya TV na radio, naona mtu anapika tu ngoma TV, radio, lakini unaona mbona sasa kama inakuwa tofauti na mwanzo, lakini washabiki kumbe nao kuna sehemu ambao wamehamia, maskani imehamia sehemu nyingine. Kwa inabidi tu huko huko ilipohamia na sisi twende.
Mule mule.
Yeah.
Bilionea ndani imezungumza nini humu?
Yeah, Bilionea kifupi nimezungumzia lifestyle. Lifestyle nimezungumzia mazingira ya mapenzi katika, yani umaskini na mapenzi, ya na vile vile changamoto za mapenzi katika maisha. Sasa ukiangalia Bilionea nazungumza kwamba mtu baada ya kuwa na, nilikuwa na girlfriend wangu, lakini baada ya kidogo kupata changamoto za hapa na pale za kimaisha, naona kama mwenzangu akawa imani yake imepungua, akaamua kukimbia. Unajua katika changamoto, unapopata changamoto za kimaisha, watu wengi wanakuwa na step away kwako.
Kabisa.
Marafiki, ndugu wote wanakuwa kidogo wanakaa mbali. So inafikia time hata ya yule mtu wako wa karibu ambaye ulikuwa unashare naye hata kitanda kimoja, unashare naye shuka moja, pia naye ana step away.
Nena kuna.
Umeona? So zile changamoto zilisababisha mpaka yule mwanamke akawa amekaa mbali na mimi, baada ya kuona kama labda nimedrop kutoka kwa sehemu fulani, tulikuwa mwanzo tuna maisha fulani, baadaye maisha yakabadilika. Ndio maana unaona kama mwanzo pale inaonekana nipo kwenye supermarket nini, ile zile flashback mwanzo tulivyokuwa, na baadaye inaonekana nipo kwenye kageto fulani kamechoka, maisha yameshakuwa sasa ile ovyo kabisa and down. So mwanamke amekimbia, lakini najaribu kumpa hope, kumwambia kwamba arudi na ipo siku nitakuja kuwa bilionea. Kwa hiyo ukiangalia kiundani kabisa nazungumzia mapenzi na maisha halisi ya uvumilivu katika mapenzi, katika matatizo yanapotokea, unapokuwa na mtu wako inabidi uwe mvumilivu na hope kwamba ipo siku mambo yanaweza yakaja yakabadilika anytime.
Okay.
Yeah.
Nice. Hii ni kitu imewahi kutokea kwenye maisha yako. Tunajua uliwahi kushika hela. Kuna kipindi ulikuwa wa moto sana, mitonyo haikuwa yani haikuwa changamoto.
Yeah. Mitonyo ipo bado. Mitonyo bado ipo.
Okay.
Kama kawaida.
Lakini ulishia kupitia zile kwenye ups and downs zile.
Yeah, ups and downs zinakuwepo, changamoto zinatokea. Yani kwa kifupi naweza kusema ni true story kwa upande mmoja au mwingine. Yeah.
Okay, mtoto akakimbia bana.
Yeah. Yeah, unajua mimi mwenyewe nimeshakutana na ups and down nyingi. Kwa hiyo katika hizo ups and down changamoto nyingi nakutana nazo, sio mtoto tu, marafiki wanakimbia, marafiki wengi ambao nipo nao, wale watu wangu wa karibu wengi ambao niko nao walisepa wote baada ya kuona labda mbona mtu mwenyewe hatumuoni kwenye TV sasa hivi.
Wote walisepa.
Umeona, mbona sasa hivi tena sio kama vile labda mwanzo ulikuwa unategemea anakuja labda na jeep nini, wengine wanategemea kuroll na wewe upo nao unawanunulia vitu nini.
Na.
Sasa vile vitu vikikata watu wanakimbia. Umeona, ukiachana na marafiki, ukiachana na ndugu, ukiachana na wapenzi, hivyo vitu vinakuwepo. So naweza nikasema it's a true, true, true story kwangu.
Sasa kwenye ukweli wa story kwa mtoto wa kike mrembo ambaye alikukimbia, aliondoka na chochote? Yani ama ndo ile akaona tu mpunga umeisha, yani alihusika kwenye sehemu ya wewe kufilisika, yani labda kwamba kukuchuna alafu ndo akatembea.
Ni kwamba yani baada tu kuona mazingira yamekuwa tofauti, mtoto ana nini, ana step away. Yeah, kwa hiyo ile kitendo cha kwanza cha kuondoka na kukuacha, na labda kuondoka na kukuacha katika mazingira fulani, zile stress tu tayari ni damage kubwa. Yana kupotezana ramani. Unajua katika mahusiano siku zote kuna viapo, kutakuwa kuna mipango ambayo mmekuwa mmepanga, kuna vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Na ni mtu ambaye mlifanikiwa kufunga ndoa, yani kupata watoto, mlikuwa ile pika pakua, mnaishi pamoja.
Hapana, sijafanikiwa kufunga naye ndoa, lakini ilikuwa yani hivyo, yani tayari kuna mipango ambayo tayari tumeshaipanga katika mahusiano. Unajua vitu hivyo lazima viwepo vya kimaisha zaidi, goals, kuna ahadi za hapa na pale. Ingawa ndio hivyo na mahusiano zinakuwepo vitu, ahadi inaweza zikawa baadaye zika separate.
Do. Yaani kwa hiyo baada ya kuona tu huna mtonyo, akakwambiaje tu au alipotea tuna simu akazima, yani ndo.
Sema uzuri sasa hivi naona bilionea lenyewe kama inataka kumrudisha mtoto hivi. Mtoto kama anataka kurudi hivi. Sio unajua mtoto kama yupo hivi yani.
Haya. Jamani, missing zimekuwa nyingi.
Yeah.
Da, pole kwa hiyo changamoto.
Bwana.
Na ni ujumbe mzuri kwa watu wengine.
Yeah, nashukuru sana.
Anataka kurudi anasemaje?
Ndio hivyo, na labda kidogo ngoma naye yenyewe nayo, unajua mtu akikaa akiangalia ngoma vile na yenyewe inazidi labda inavyozidi kwenda, na naamini labda kuna mabadiliko yatakuwepo kutoka naona na hisia pia za washabiki kama wamekichukulia kile kitu kama ile kina feeling zaidi.
Kumgusa. Okay.
Yeah.
Na uko tayari kurudiana naye?
Kwa sasa hivi nitaongea hivyo, siku nitakuja nitafanya naye exclusive ya hiyo issue. Yeah.
Kwa mtakuwa wote pamoja. Kwa tutegemee utarudiana naye.
I wish. Yeah.
Kwa sababu bado ulikuwa unampenda.
Of course.
Ilikuumiza kwa kiasi gani?
Lazima niumize, unajua katika mahusiano mtu wako unampenda alafu ikitokea situation kama hizo lazima uumie kwa binadamu yoyote. Kwa sababu kile kitu kitakuwa kipo ndani ya moyo, na moyo unapoumia tena inakupata mwili wenyewe hivyo, yani mwili wenyewe unategemea moyo, na maumivu ya moyo yanazidi hata kwenye mwili. Yeah.
Tunajua ups and downs zipo. Ni kitu gani unakikumbuka Ferooz ambacho kina yani hata kama hujutii, lakini kwenye matumizi yako uliwahi kukifanya na unasema da, huenda kisingekuwa kile, mimi ningekuwa na mitonyo mingi zaidi au ningekuwa mbali zaidi.
Yeah, vitu vingi unajua mimi nimepita ups and down kama ninavyosema, lakini kwanza pia nilikuwa na role na washikaji wengi, nilikuwa na company kubwa sana. Sasa hivi wanasema machawa. Umeona? Nilikuwa na machawa wengi.
Kuna machawa wako.
Nilikuwa na machawa wangu kama wote. So unajua wakati mwingine tunatembea mpaka gari zinaongozana, unajua zile. Kwa hiyo
Ulikuwa unatembea na gari kama ngapi hivi kwa siku, yani msafara wako ulikuwa na gari ngapi?
sometimes naweza kupata hata gari mbili, tatu, kwa sababu gari yangu yenyewe kwanza ilikuwa kubwa.
Jeep ili hapa.
Jeep ilikuwa kubwa. So wakati mwingine wakati washikaji wanakaa mpaka kwenye buti kule, wenye ukifungua kule nyuma kule.
Alafu nyuma hapo kuna washikaji wana gari ngapi? Do.
Na bado unakuta hamtoshi.
Do.
Inabidi tena wakati sehemu nyingine mchukue na usafiri mwingine. Kwa hiyo gharama utakuta zinatumika nini za hapa na pale, ambao unakuta yani mwisho wa siku unasema kwamba kwa nini ilikuwa labda vile, kwa nini, lakini kipindi pia mimi naingia napata ustaa, napata umaarufu na napata pesa, bado nikopo age yangu bado ilikuwa ni ndogo, sijapevuka kivile.
Bado mdogo.
Kwa hiyo pia sijilaumu sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa navifanya kutokana na umri wangu jinsi ulivyokuwa.
Ilishakutokea ukampa chawa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kesho yake ukajuta?
Sana, sio ni sio viasi tu, yani kuwapa vitu vingi yani.
Ulikuwa unaweza kumpa mpaka shilingi ngapi chawa
Naweza kumpa hata milioni, naweza kumpa na kwa kipindi kile ni hela nyingi.
enzi hizo?
Naweza nikaingia tukafanya shopping, nikaingia sehemu nikawafanyia mashopping, wakanunua maraba, manini, mavieni, yani ile hivyo, yani simu nini, vitu kama hivyo.
Do, afu akaja akakutosa wana.
Yeah. Yeah.
Na mpaka leo hapo unawaona yani
Ndio hivyo, na wengine ndo kama hivyo, na kwa ndo wao ndo wa kwanza kukuchafulia, kukuchafua. Si unajua tena, kukutambua mwana hivi, bwana mwana vile, alikuwa hivi, alikuwa vile, ndo wao wanakuwa siku zote ndo inavyokuaga, kikulacho kingoni mwako.
mtandaoni, maana akapigika.
Yeah.
Anayemchukua demu wako msela wako, anayekuibia, anayekusemea michongo yako msela wako.
Yeah. Ndo hivyo yani.
Na haukufanikiwaga kujenga
Kujenga, bwana, hiyo kidogo ipo secret. Unajua kuna vitu vyangu ambavyo mimi kidogo nakuwa siwezi kuviweka transparent kabisa kabisa.
wazi kabisa. Okay.
Yeah, kuna vitu kadhaa ambavyo siwezi kuviweka transparent katika nini zangu, na vitu kama vitatu ambavyo siwezi kuviweka transparent.
Nini na nini?
Ya kitu cha kwanza ambacho siwezi kuweka transparent kwangu mimi ni relationship.
Okay.
Ingawa kidogo tumegusia kidogo, ndio maana kama nilikuwa kama naku
Unanikataa. Ehe.
Relationship huwa naweka, siwezi kuweka transparent, naificha. Na kitu kingine ni income ya kipato changu na kutokana na sanaa, lakini si unajua tena na mabiashara mengine pia nafanya.
Yeah, okay. Yeah. Lakini si kinatokana na sanaa kikubwa, asilimia kubwa ni mziki, si ndio? Au na mabiashara mengine? Safi.
Mimi ni mpambanaji ya, na biashara nyingine nitaelezea kuhusu biashara.
Biashara kubwa eh?
Na kitu cha tatu ninachozungumza na kingine ni goals.
Okay. Ah, okay, mipango yako.
Yani mipango yangu siwezi kuiweka wazi. Na hivyo ni vitu vitatu ambavyo naamini kwamba kila mtu anatakiwa avifahamu, acheze navyo hivyo.
Acheze navyo vizuri.
Kama mpambanaji inabidi hivyo vitu uvifahamu.
Okay, usimweke mpenzi wako hadharani.
Yani mahusiano yako, relationship, income na goals.
Kimya. Alafu safi.
Yeah.
Metazama vizuri. Kwenye biashara kidogo natamani utuambie kuhusiana na biashara.
Yeah, biashara nishafanya fanya biashara. Kuna kipindi kama ushasikia nishakuaga na duka pale Mlimani City. Yeah, kuna kipindi tena nishakwenda kwenye nini biashara ya madini, nikaingia kwenye madini. Ya madini nayo nikapoteza almost karibu milioni 100 na kitu, nikapoteza chini kule, kwa nikashindwa biashara kabisa.
Do. Madini gani?
Dhahabu.
Okay. Ulikuwa unachimbia wapi?
Nishachimba sehemu nyingi, nimechimba Mwanza. Ya, kuna sehemu moja inaitwa Kahama, kuna sehemu inaitwa Kakola huko, nishakwenda Shinyanga, nimechimba Mbeya, Chunya, ya Tabora, Urambo, sehemu nyingi.
Do, umetia mitonyo huko kote na bado ikabuma. Do.
Kwa hiyo biashara ikaja ikawa ngumu sana kiasi kwamba nikaamua nibadilishe biashara, nikatoka kule nikaingia nikafungua biashara da Free Market ya restaurant, na yenyewe biashara pia ikakataa.
Ikakataa.
Nikaja kuona kwamba, nikaja kugundua kwamba vile vitu vyote labda nilikuwa na vinanishinda kwa sababu ya experience ya business, kwa sababu kama nilikuwa nimevamia kwenye biashara ambayo sio yangu.
Sio yako.
So nikaona basi nimejaribu huku kumekuwa kidogo, niache nirudi kwenye music, ingawa bado nina biashara zangu zingine ambazo naendelea ku run.
Kwenye zile fedha hizo karibu milioni 100, kuna yote umejaribu umeiokoa ama yote iliteketea?
Iliokoka kidogo, yani siku sio yote, lakini ilitoka almost milioni 100 na kitu. So baada ya hapo nikaona sasa mzigo unaisha kabisa, ndo nikaona bora nije kufungua hata restaurant pale Dar Free Market.
Ambayo ipo mpaka leo au ndio ishi?
Na yenyewe ndo ilinishinda biashara, kwa sababu nayo ikawa na changamoto. Biashara natakiwa nikae pale mwenyewe muda mrefu nisimamie biashara, mimi naenda kwenye tour nasafiri huku naweza nikapotea mwezi. Kwa hiyo ikawa tena nayo ni changamoto kusimamia, usimamizi.
Changamoto. Okay.
Yeah.
Ferouz, una watoto ngapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili, wote wa kike na wa kiume au wote wa kike?
Yeah. Wa kike.
Mkubwa na umri gani?
Mkubwa ana umri wa miaka 10.
Kipenzi cha baba huyo. Na wote mama mmoja.
Yeah, mama mmoja.
Yule alikimbia. Nakumbuka siku kadhaa nyuma, kama siku 5 nyuma, uliposti kwenye Instagram yako ukamposti Profesa.
Yeah.
Ukaandika, pole sana Profesa, Mungu atakuponya ndugu yangu.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinakumbukwa sana kati yako na Profesa ni ule wimbo wa Starehe. Watu wengi sana wakikuangalia, wakimwangalia Profesa wanakumbuka Starehe, ulienda mbali na nafikiri hata ulifungua sehemu kubwa ya mafanikio yako.
Yeah.
Sasa hivi tunasikia anaumwa. Una comment gani?
Yaani mimi kama mimi namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amwafu, amrudishe kwenye afya yake, na Watanzania wamuombee pamoja na washabiki wa Bongo Flava wamuombee Professor Jay, kwa pamoja tumuombee kwa sababu tunamhitaji sana kwenye game. Umeona? Yeah, kuna vitu vingine ambavyo familia nadhani inaelewa zaidi, familia yake kiundani zaidi, labda kitu gani kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wamuombee tu, na mimi ninachoweza kusema namuombea kwa Mwenyezi Mungu amponye, amrudishe kwenye hali yake tena, tuendeleze kupiga mbanga zetu.
Okay.
Yeah.
Mliwahi kuwa na ukaribu? Tunajua wimbo uliwafanyaga, kuna kipindi mlikuwa hawana kwenye kazi na nini. Hivi karibuni kabla hata hajaugua bado mawasiliano yalikuwepo. Bana wapi hivi, kuwa karibu hata na yeye na familia au yeye kukucheki hata kwenye kazi.
Yeah.
Zilikuwepo hizo?
Yeah, zilikuwepo profu, na kwa sababu hapa mwezi wa 12 nakumbuka, au mwezi wa 11 mwishoni tulikuwa tuna tamasha Mbeya. Yeah, so tulikuwa wote pale Mbeya, mimi, yeye, Prof na Juma Nature pamoja na J Mo, tulikuwa pamoja pale kwenye tour. So baada ya hapo tena moment ya mwisho nakumbuka tulikutana tena kwa Kitupe pale Sinza. Ya, sometime wanakuja tunakutana sehemu tofauti tofauti, Big Bone pale Shell tulikutana naye kwa Bob Zero. Kwa hiyo tunakutana sehemu tofauti tofauti, yani kwa sababu Sinza naye yule mtu Kujichanganya, kwa hiyo nakutana engo tofauti. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 12 nilikutana naye hapa katikati.
Mm. Mm. Okay.
Ya, tushakutana.
Mipango ya kufanya jambo jingine kubwa kama lile la starehe.
Ya, na tulipokutana tulikizungumzia hicho kitu, tulizungumzia kwamba tukae chini tufanye kitu kingine, so tukawa tumeplan kama vipi tumtafute P-Funk.
Mm. Okay.
Tumtafute P-Funk, tukae naye tufanye ile joint ya watu watatu, mimi, yeye pamoja na P-Funk, tufanye kitu kama kile.
Mm.
Na nikawa profesa inaniambia bwana Feruzi, inabidi tutulie kidogo, vitu vya kutuliza kichwa.
Safi.
P-Funk vipi na inabidi tumtafute wote tutulie watu watatu tufanye hichi kitu, sababu mambo mengi sasa hivi muziki ulivyokuwa. Nikamwambia okay. Kwa hiyo tulikuwa kwenye process hizo.
Mm. Okay.
Yeah. Huwa nawasiliana nao na wengine wanawasiliana na mke wake Professor Jay.
Mm.
Yeah, kwa hiyo napata feedback.
Okay.
Yeah.
Umeshaenda kumuona ama uko kwenye mipango hiyo kwenda kumuona?
Yeah, nipo kwenye mipango hiyo kwa sababu pia nilisikia kwamba hapa katikati mtu mwenyewe kwa sababu alikuwa kwenye ipo ICU, so hata kumuona kidogo ilikuwa ni ndugu wale wa karibu ndio wanaruhusiwa kwenda kumuona.
Inakuwa changamoto ya. Mm.
Kwa hiyo najaribu kusubiria kwanza pia ratiba zipo vipi, kwa sababu niliongea hata na Mkubwa Fella naye, tulikuwa tunawasiliana kuhusu hivyo hivyo, na kwa sababu tutafuatilia wakina Rich One nao, yani wasanii tunaongea vitu kama kufuatilia na kuaje.
Mm. Okay.
Na naamini baadaye tutapewa nini jinsi gani ya kuweza kuona, lakini tunachoomba kwanza apate kwanza afya kidogo ili hata tuweze kuonana naye kumuona.
Sawa. Unakumbuka momenti gani nzuri na we na yeye kipindi mnafanya starehe au hata baada ya kufanya ngoma kutoka kwenye show na mambo mengine?
Yeah, moment nzuri, moment ninayoikumbuka, nakumbuka moment wakati naenda kumsikilizisha chorus ya Nikusaidiaje.
Mm. Mhm.
Kwa sababu aliniletea ile beats chorus, beats peke yake, akaniambia nikaandike chorus. So nikaenda kuandika chorus, siku nikampigia simu nikamwambia bwana Prof, chorus nishaimaliza. Kwa akaniambia boss mimi nipo mitaa, akanielekeza kipindi hicho upo anakaa mitaa Kijitonyama pale.
Mm.
Akanielekeza bwana nipo na kina DJ Choka hapa.
Mm.
Njoo basi hapa Kijitonyama. So nikasogea pale Kijitonyama nikakutana naye. Tukaweka beats pale, nikamwimbia chorus kabla ya kuingiza sauti. Kwa hiyo profesa akafurahi sana, akashangilia sana.
Oh no. Akaona yeye mwana mbona kamaliza.
Bwana twende tukaingiza sauti hapo, tukachukua tukaenda kwa majani kuingiza vocal.
Na okay.
Ya, kwa hiyo ile moment mpaka leo bado nakuwa nakumbuka ile na kina King Kiboya pale nini company ile watu walikuwa wanaifurahia ile chorus ya sana.
Mm. Ilikuwa unyama sana. Alikuwa ni namna gani kwenye utendaji wenu wa kazi ulivyokuwa pia?
Ya, tulikuwa unajua sisi mara nyingi hata kazi zetu kwenye kuplan tulikuwa tunakutana kwenye tours.
Mm.
Sometimes tulikuwa tunasafiri kwenye tours na tunaanza kuplan bwana hii nyimbo nataka niimbe na yeye, kwa namsikilizisha mistari yao kwa tutakaa tufanye vizuri. Unajua profesa ni mwanangu, unajua sometimes tunataniana lakini ni kama bro.
Mm.
Ya, sasa sometimes wala basi Ferukize nimeisikia hiyo. Hiyo inabidi niifanyie kazi hiyo. Tutakaa vizuri kama serikali.
Mm.
Kwa
Mlikuwa mna kiserikali chenu.
sijua tena tutakaa vizuri kama serikali, Kabri guys.
Mm.
Kwa hiyo tunakutana hata ile kwenye starehe pale kwenye university nilienda kwake kabisa.
Do.
Ya, kwake kabisa tumetulia hivi. Profesa akaanza kuandika mistari, tupo pale kama family yani, najua zile.
Mm.
Tuna watch TV nini, mchizi anaandika mistari, tunarekebishana hapa, fanya hivi, tunaandika hivi. Kwa hiyo yani tuna kazi tulikuwa tunaziandika kama familia.
Safi sana.
Yeah.
Na kwa kipindi cha hivi karibuni ambacho mmekuwa mmekutana, alikuwa na ushauri wowote kwako labda?
Unajua hapa katikati profesa kwanza alikuwa yupo, aliingia kidogo kwenye siasa, umeona kwa alivyoingia mambo alikuwa mengi.
Mambo yalikuwa mengi.
So alivyoingia kule mjengoni kule kidogo hata kuonana naye ilikuwa ni changamoto.
Changamoto.
Ilikuwa tukikutana tu ile juu kwa juu, bwana Ferukize vipi? Shwari shwari, unajua zile basi poa mheshimiwa, nitakutafuta.
Mm.
Kwa hiyo ile basi poa nitafuta, sometimes naongea naye bwana, nipo naingia kwenye vikao nitakucheki. Kwa hiyo hapa katikati hata masuala ya project kuzungumzia hizo zinakuwa kidogo ni ngumu, lakini baada ya kuachana kutoka kidogo kwenye siasa kule, kutoka mjengoni, ndo tukaanza sasa kurudisha tena sasa ile close note, tukaanza kupiga mashow yale Wasafi Festival, tulikuwa tunapiga pamoja stage nini, tunakutana kwenye mastage, tunakutana ma backstage, ma studio kama hivyo, tunakutana sehemu tofauti tofauti pale, tukaona tukaanza kurudisha ile relationship kabisa ya kibiashara kabisa.
Okay.
Yeah.
Safi. Sisi tunamwombea heri aweze kurudi na kupambania kombe kama awali.
Amin, amin.
Amin. Tuongelee mambo mengine.
Watanzania sasa hivi wanamuona Ferooz anapambania kombe naye kwa namna ambayo ile sasa spidi iliyoko kama ni kwenye mitandao umo umo shows, na kutoka sasa kwenda kujichanganya mle mle ambapo wanapojichanganya hichi kizazi cha sasa hivi, mipango yake vipi?
Yeah. Yeah, mipango ndio hivyo, kwa sababu unajua kazi yenyewe kwanza inajionyesha. Na kinasema wanakuambia kizuri kinajiuza, kibaya ndo kinajitembeza. Kwa hiyo mimi naamini kwanza kazi yangu, na ndio maana unaona mpaka sasa bado nipo na exist mpaka sasa hivi, mpaka na exist mpaka sasa hivi kwenye game nipo. Bado muziki wangu naona mpaka leo bilionea bado unafanya vizuri, upo kwenye trending YouTube. Umeona? Kwa hiyo naamini kwamba hizo vitu zingine zote za shows nini zitakuja. Hapa katikati kidogo niliquit, nilikuwa kimya, hata watu wenyewe walikuwa wanashindwa kuelewa Ferooz yuko wapi, Ferooz yuko wapi. Propaganda zikawa nyingi, wengine wakawa wanatumia njia hiyo hiyo kunipoteza kabisa, kunikandamiza. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nime show up, nimeonekana, watu wananijua kama nipo Ferooz. Kwa hiyo wadau wale ambao wanataka wanitafute, kunipa ma shows, kunipa ma endorsement, kunipa ma issue tofauti, najua watakuwa rahisi kunipata sasa hivi, na wanajua Ferooz nipo katika hali yangu fresh, sina tatizo lolote, nafanya music. Yani Ferooz yule yule.
Kize Master.
Kize Master, untouchable.
Kize ina maana gani?
Kize alinipa huyo Prof Jize. Prof Jize ndo alinipa hiyo jina la Kize.
Akasema inamaanisha nini?
Ya, kwa sababu nilikuwa napenda kumuita, tunazinguana sana, tunataniana sana. Kwa hiyo nilikuwa namuita Prof Jize, na yeye akaniita Feru Kize. Kwa hiyo Feru Kize ikawa ile Kize, Feru Kize, Feru Kize, tukawa wanakata sasa Kize, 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 Kize.
Oyo. Okay.
Lakini Prof Jize ndo alinipa hilo jina la Feru Kize.
Safi.
Yeah.
Umeongelea issue kwamba watu wanakupoteza. Stories zilikuwa nyingi, kuna kipindi hapa bana bana mambo kachoka. Mambo hali mbaya. Sasa hivi unaishi wapi?
Yeah. Mimi naishi maeneo ya Sinza, around ndo kwangu. Mimi Sinza is my hood. Yeah, watoto wa Sinza wenyewe wanajua Sinza mimi ndo king of, yeah, Sinza Mori.
Sinza ipi? Okay, pale ndo Kinyamwezi pale.
Lakini I'm the king of Sinza. Yani mimi ndo mfalme wa Sinza, wenyewe wanajua.
Okay.
Ukifika Sinza lazima uulizie Ferooz. Umeona? Kwa hiyo Sinza ndo nyumbani. Since way back, sometime naweza nikamove hapa, nikamove pale katika kuhangaika kimaisha. Yeah, lakini hivyo yani.
Stories zile nyingi nyingi, sijui mambo ya bana mitungi sana, vitu sana, haziko zile, si ndio?
Na sometime unajua watu wanakuwa ukiwa ukishakuwa star, unajua ustar mzigo wa mwiba.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kibaya wakati mwingine utakisikia, vizuri utavisikia. Wanakwambia ukizoea kushangiliwa. Kuna siku moja nilikutana na brother yangu marehemu, Mungu amlaze pema, Banza Stone.
Yeah.
Banza Stone akaniambia, bwana mdogo wangu, ukishazoea kushangiliwa na siku ukizomewa usishangae.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa star hiyo vitu lazima uvikubali. Si huwezi kuwa unashangiliwa kila siku.
Kuzomewa kuwa kupo na kukuathiri kwa sababu tunajijua, si ndio?
Kuzomewa pia kupo. Ya kabisa.
Safi. Tunawaambia nini Watanzania this time?
Mimi wa Tanzania ninachoweza kuambia ni kwamba sasa Ferooz is back, nimerudi tena, ndio maana napiga mbanga huku na kule, nipo kwenye Ayo TV sasa hivi, alimradi wao wanione, sababu najua nipo kwenye Ayo TV hapa nitaonekana karibu na Watanzania wote, kwa sababu hii ndio TV kabisa ya dunia nzima.
Yeah. Sure. Nakubali.
Yeah, yani hii yote ni mapambano ya kuwarudisha washabiki wangu. Narudisha washabiki wangu wa zamani na waleta washabiki wapya, youth generation, ambao vizazi vipya vingine havimjui Ferooz ni nani.
Sure.
Sasa wanatakiwa wajue kama sisi ndio wenye Bongo Flava yetu, sisi ndio tulisababisha mpaka hao wanaowasikia sasa hivi wanawasikia. Ngoma yangu mpya nimetoa Bilionea, ipo kwenye YouTube, watu wanatakiwa waifuate kule kwenye YouTube, waongeze followers yao, wao followers 100,000 bado kabisa.
Yeah.
Wanatakiwa waongezeke huko, tupige ikiwezekana hata mabii tufike huko. Kwa hiyo waingie YouTube, wacheki kazi zangu pale Ferooz Music, wabonyeze vikengele nini, ma IG huko Ferooz Gram kwenye IG account yangu, wa support vitu kama hivyo.
Sawa, ile hapa la kizushi,
Yeah.
ukaribu wako na Harmonize ni mkubwa labda kuliko kwa Alikiba. Ama itaeleweka vibaya. Yaani wewe na Harmonize ni wana sana kuliko ilivyo wewe na Alikiba ama wewe na Diamond.
Hapana. Mi wale wote ni wadogo zangu tu. Yaani ukiangalia wote ni wadogo zangu, sababu mimi hizi gang zote karibu tatu zote, yani zote ni kama gang zangu. Ukiangalia kwa Alikiba, huku ukiangalia kwa Harmonize, ukiangalia kwa Wasafi, yani kote mimi ndio maana mara utanikuta Wasafi, mara utanikuta mimi nawachukulia wote kama wadogo zangu sababu wamenikuta kwenye game. So mimi nikisema ni kae upande mmoja hivi, nitakuwa hata wao wenyewe pia siwatendei ya haki kwa sababu sijajua ni msanii yupi kati ya wale watatu walikuwa inspired kwangu mimi. Umeona? Kwa hiyo labda au labda nanikubali vipi? Kwa hiyo sema nikisema ni base tu huku, alafu pia nakuwa kama pia nitakuwa kama naita upendeleo. Umeona? Kwa hiyo mimi wote nawakubali, na ndio maana unaona kwenye event zao sometimes utaona kwenye Wasafi Festival, kwa Konde Gang, Kiba, mwanangu, wadogo zangu wa Kariakoo, tangu New Jack Family huko. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Kinyamwezi. Sawa, ni nani anakuvutia kwenye Bongo Flava? Yaani mdogo wako fulani hivyo ukimwangalia unasema udogo bana anaitendea haki kwa ndio kipindi chake.
Kwa sasa hivi namuona Mario. Namuona Mario, yeah.
Omari. Onyama mwingi.
Yeah, namuona amekaza, ni mtu ambaye ametoa track ya kwanza, ya pili nikategemea labda anaweza kafika tatu akaweza kuquit, lakini naona muendelezo wake ya ule ule, mtu ambaye amejipanga kabisa ya.
Mule ule moto moto. Na mwingine ambaye anakufurahisha zaidi?
Mwingine wapo wengi, sema namuona Ibra, ya, na namuona Nandy, ya, naona wasanii wengi ya.
Okay. Na una wish all the best tu.
Yeah, na wish all the best. Yani Mondi, Kiba, Harmonize, yani hao ndo kabisa, ndio hao ndo wenyewe ndo wamelishika gurudumu sasa hivi, ndo wanakimbiza.
Wanakimbiza. Okay.
Yeah.
Nafasi yako ipi katika hao watatu hapo? Tunajua una nafasi kubwa, lakini kwa sasa hivi umerudi kwenye mikimbizo, unaiona nafasi yako wapi pale?
Bwana, hilo swali gumu sana hilo video hilo. Swali la kizushi hilo.
Tunamuona nani?
Ni bwana, wadogo zangu na wa bless tu bwana.
Wakimbize.
Wakimbize tu, mimi na bless sababu mimi muziki wangu still nabaki tu, muziki wangu unakuwa pale pale. Upotei, na ndio maana unaona Kamanda mpaka leo inapigwa, Starehe mpaka leo inapigwa, itapigwa mpaka mimi nisipokuwepo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wajitahidi tu kufanya music ambayo itafanya mapinduzi kwenye Bongo Flava, na vile vile itakuwa inaweza kuishi kwa muda mrefu.
Sure.
Yeah.
Bana, haina noma mzee wangu. Cheers.
Bwana, big time sana.
Kwenye YouTube ukiandika Ferouz ya F E R O O, Feroz ile, yani sio Feroz ya U, ni ya O O, si ndio? Double O alafu Z, utaweza utaikuta pale, alafu utaweza kucheki kwenye YouTube ukaangalia ngoma yake ya Billionaire, ama kwenye Instagram anatumia hivyo hivyo Feroz Gram.
OZ Gram. Yeah.
Ukaingia pale ukacheki maoni yake mengi. Hapa ni Ayo TV, leo tumeshare naye, kuna mengi atakuja, tutaibuka anapoishi. Basi siku hizi unapiga sana gym, nimeona mwanangu matizi sana nini, tafuta sex body fulani hivi,
Yeah. Yeah, unajua tena mazoezi muhimu kwa sababu sometime kazi zetu zinahitaji sana mazoezi.
Kujitafuta.
Unaweza ukadondoka stage ukavunja kiuno.
Haina noma. Cheers kwako, cheers kwa D D D D D. Lakini pia usimsahau mtu mmoja anaitwa Katunzi TZ Day.